Moja kwa moja ni kutoka ndani ya jiji la Dar es Salaam, jiji ambalo limetajwa ndilo kitovu cha biashara katika ardhi ya Tanzania. Desemba 20, 2022, na hii ni hafla fupi ya makabidhiano ya magari kupitia mradi wa dharura wa uhifadhi na utalii, hususan katika maeneo ya hifadhi ya taifa ya Serengeti pamoja na hifadhi mpya ya taifa ya Mwalimu Nyerere na pori la akiba la Selous. Jumla ya magari 51 yanatolewa kupitia mradi huu. Lengo ni moja tu, ni kuboresha na kuimarisha shughuli mbalimbali za uhifadhi katika maeneo haya, hususan hifadhi hii ya taifa ya Serengeti pamoja na hifadhi mpya ya Mwalimu Nyerere, hifadhi ambayo imetajwa kuwa ndio hifadhi kubwa kuliko hifadhi zote katika ardhi ya Tanzania.
Kwangu mimi hii imekuwa ni faraja kubwa. Kwanza hizi hifadhi zilizopewa usaidizi huu ni hifadhi ambazo ni kubwa na ni maarufu na zina wanyama wengi na miongoni mwao wanyama adimu. Kwa hiyo kwangu na management tumepata faraja kubwa kupata vitendea kazi hii ambavyo vitenda kutusaidia sasa kwenda kuwa madhubuti kuhakikisha kwamba rasilimali zetu katika maeneo haya mawili zinakuwa salama kupitia usaidizi wa vifaa hivi ambavyo ni vipya. Kwa hiyo vitatusaidia kufanya kazi kwa muda mrefu.
Huu ni msaada mkubwa kutoka serikali ya Ujerumani kwa serikali ya Tanzania. Na msaada huu ni wa euro milioni 20, sawa na takriban shilingi bilioni 56 za Kitanzania. Na utekelezaji wa mradi unaenda kama unavyoona. Hii ni awamu ya kwanza tu, lakini kwenye awamu ya pili tutakuwa na manunuzi ya ndege za doria ambazo zitatumika kwa ajili ya shughuli hiyo. Ni mradi mpana sana na ni mkubwa, na tunaotekeleza kwa emergency, ndio maana inaitwa msaada wa dharura. Tunatekeleza kwa miezi 24 tu, na tunavyoongea hapa tumebakisha miezi 11 kukamilisha mradi huu.
Na sisi kama Frankfurt Zoological Society tulipewa jukumu la kusimamia fedha. Kwa hiyo kila kitu ambacho tumekuwa tukikifanya tumefanya kutokana na mipango ambayo ilikuwepo na makubaliano ambayo yamekuwepo, lakini ni mradi ambao ulikuwa umeanzishwa kwa lengo la kusaidia uhifadhi wa hayo maeneo matatu niliyoyataja kutokana na ile hali ya corona ilipokuja utalii ulipotea. Kwa hiyo sisi tulikuwepo na wala vitu kama hivyo kwetu tuliona kama sio usumbufu, tulibaki kuendelea kusaidia. Tulianza actually kusaidia hata kabla hizi fedha hazijapatikana.
Unyeti na upekee wa tukio hili la kukabidhiwa kwa magari haya 51 kupitia serikali ya Ujerumani kwa ajili ya shughuli mbalimbali za uhifadhi katika maeneo haya, hifadhi ya taifa ya Serengeti, hifadhi mpya ya taifa ya Mwalimu Nyerere na pori la akiba la Selous. Kuna mvuta Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa, naye anafika hapa.
Hivyo ni muhimu sana hifadhi husika kupanga mpango mzuri wa matumizi haya ya magari haya ili yalete manufaa. Moja, kuhakikisha kwamba tunafanya patrol za kutosha kuweza kuwazuia wawindaji haramu, lakini mbili, kuingia kwa mifugo holela kwenye hifadhi, jambo ambalo sasa jana tumewaambia wafugaji waache kuingiza mifugo kwenye maeneo ya hifadhi. Sasa kwa kupata magari tutafanya kazi hii vizuri sana kulinda maeneo yetu ya hifadhi, na tuanze na maeneo haya matatu.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, mradi huu mpaka sasa umewezesha kuendelea kwa shughuli za uhifadhi kwenye maeneo haya matatu kama nilivyosema awali, Selous, Serengeti na Nyerere, ikiwemo kuimarisha ulinzi na usalama kwa kugharamia vifaa vya doria kwa askari, ununuzi wa magari 51, ununuzi wa ndege ambayo imelenga msaada kwenye shughuli za doria za anga na matengenezo ya jumla ya magari 104.
I'm very happy that we contribute with these cars to the conservation and the efforts of the government of Tanzania. My government, and we have just had government negotiations back in Berlin in November, has reconfirmed that we want to continue to work in the sector of biodiversity with Tanzania. I find it very important that we're doing this.
As I said, I'm hoping for more cooperation and continuation of our fruitful cooperation. I'm very happy that representatives of the Frankfurt Zoological Society are here. They are the main implementers, and the KfW, as you have seen.
Hapa ni jijini Dar es Salaam na mimi naitwa Doto Kadoshi wa EATV saa 1.